Judy,
Is nice.
mimi natoka naenda dukani kununua dawa.
Kwani baba unaumwa?
Hapana, ila sijisikii vizuri. Naenda kununua dawa za maumivu.
Basi twende wote.
Judy, nishakukataza kutoka nje usiku. Nisubiri. Nitarudi sasa hivi. We dada, vipi mbona usiku afu uko hapa peke yako?
Kaka, naomba uniache, wewe endelea na mambo yako.
Ni sawa, lakini unaonekana kama mtu mwenye tatizo. Una shida gani?
Uniache tu kaka. Historia ndefu sana.
Umetokea wapi? Na unaitwa nani?
Mimi naitwa Vero, nimetokea Moshi. Nimekuja huku mjini, nilikuwa namtafuta ndugu yangu, lakini nimeshindwa kumpata. Sasa ndo mambo yakatokea kama hayo.
Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Sorry, the number you've dialed is not reachable. Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali. Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali.
Leta simu. Leta simu. Kaa chini. Kaa chini.
Sawa. Sasa mimi nilikuwa naelekea dukani. Nilikuwa naomba twende wote dukani. Alafu tukirudi twende nyumbani. Nitakuhifadhi kwa siku ya leo, alafu kesho utamtafuta ndugu yako. Sawa? Kama hutojali naomba nikusaidie begi lako. Pole sana. Kwa hiyo Moshi unakaa sehemu gani? Vero? Vero?
Nakuja namalizia kuvaa.
Okay, fanya haraka kwa sababu nataka niwahi kazini.
Vero, mimi naona kama utakuwa umechoka sana. Na isitoshe hujapata muda wa kupumzika. Naomba tu wewe ungebaki nyumbani. Ubaki na mwanangu, mimi niende kazini. Nitakaporudi nitakusaidia kumtafuta ndugu yako.
Sasa huyu ndugu yangu mimi najua tu atakuwa anamtafuta sana. Alafu isitoshe unajua mimi.
Vero, naomba unisikilize. Nikitoka kazini nitakusaidia, tutampata huyo ndugu yako.
Ah, sawa.
Vero. Subiri kwanza. Judy,
Abela.
njoo mara moja.
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Mbona msalimia anti yako?
Shikamoo aunti.
Marahaba, mtoto mzuri.
Judy, huyu hapa anaitwa Aunty Vero, eh? Utakuwa naye hapa nyumbani. Mimi naenda kazini, sawa? Hela matumizi hapa. Chukua tu. Chukua Vero. Sasa Vero, mimi natoka naenda kazini. Judy anazifahamu namba zangu za simu kichwani. Na kuna kale kasimu kadogo Judy, sawa? Kama itatokea tatizo lolote basi mtanipigia.
Haya, siku njema.
Haya. Judy. Bye mwanangu eh.
Bye bye.
Haya.
Judy, nimetoka jana safari nimechoka. Kwa naomba utanunua vitafunwa eh? Alafu utaandaa chai.
Kosa alilolifanya baba hakukwambia vyote.
Ukuniambia vyote? Ndio nini?
Alisahau kukwambia mimi ni nani humu ndani.
Aya, kasahau. Niambie wewe.
Vizuri. Mimi ndo mwenye nyumba, mmiliki halali wa nyumba hii na mali zote za baba. Kwa hiyo unavyotuona hapa tumekaa, kuna mtu na bosi wake. Upo bibi?
Mtoto, mbona unaonekana una heshima wewe? Yaani wewe ndio kunijibu maneno mabaya kama hivyo?
Sasa kati ya anayemjibu bosi wake ovyo au bosi anayemwelekeza mfanyakazi wake kistaarabu, ni nani ana shida hapa?
Judy, kwa mimi nimekuwa mfanyakazi sio? Hem, toka mbele yangu hapa. Toka, sitaki kukuona.
Muda sio mrefu dawa yako nitakuwa nimeshaipata.
Mayai? Baba kanikataza kutoka nje usiku.
Judy jamani. Yaani wewe huwezi ukaambiwa kitu mara moja ukafanya. Yaani mpaka tusumbuane.
Na wewe mbona haufanyi kazi zako zote ukamaliza bila kuitana na kusumbuana kama hivi?
Nikisema nikapige kanaweza kasiende. Na mimi nina hamu sana na mayai. Sasa fanya hivi. Kanunulie mayai, sawa? Ila inayobaki kanunue pipi, chocolate, ewa na bongo.
Na bolkon.
Fanya haraka basi. Pumbavu. Unajua una akili wakati mimi nimeona jua wa kwanza.
Karibu sana.
Halo?
Habari.
Nzuri.
Nilikuwa nataka kuongea na Judy. Kuna vitu aliniagiza, alisema sijui madaftari, si vitu gani, sikumbuki vizuri.
Ah, basi naomba nipigie baada ya kama dakika 5 hivi.
Sawa.
Mtoto ananitakia nini mimi jamani?
Baba Judy, Baba Judy, Baba Judy, Baba Judy, Makosha, Makosha, Baba Judy, Baba Judy. Yaani kwa muonekano wako unaonekana una matatizo. Na hayo matatizo Makosha leo wallahi Mungu mmoja. Nimejitolea, nataka nikusaidie kabisa kwa sababu mpaka saa hizi napendeza hapa Dar es Salaam kwa sababu yako wewe. Yaani leo nimeona kwa macho yangu kabisa, macho yangu mpaka ni kama kukuroa kama Van Damme. Judy, Makosha, Judy. Ai.
Baba Judy, Baba Judy. Hivi na wewe umechanganyikiwa au? Eh? Wewe unamsikiza kweli hivi unavyomuona hivi? Kweli unavyomuona hivi. Ana nini cha kusema huyu? Eh? Kweli, yani badala ya kwenda kumtafuta Judy, wewe unakaa unaanza kumsikiza mpumbavu kama huyu, eh? Chizi kama huyu, mzima huyu.
Judy kafanyaje?
Unamwona kwamba ni mzima huyu? Ah, badala ya kwenda kumtafuta Judy alafu unamwambia mtu twende.
Wewe Baba Judy sasa. Haya. Haya, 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 nimejitolea kwa moyo mmoja, nilisaidia ili mtu nianza kuleta maujinga ujinga hapa. Sasa kama unajifanya watoto wa mjini, shauri yenu.